Ali Kiba ameduaza mashabiki wake ama amewaacha midomo wazi na kuonesha kwamba yeye hajali na kwamba ni mtu ambaye hana tatizo na mtu yoyote. Kwa nini? Kila ambacho amekifanya Ali Kiba, amechukua wimbo wa Wewe, wimbo wa Harmonize, na kisha akaamua kuuposti katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Insta Story, akiwa pia amemposti mrembo mmoja hivi, halafu kwa chini unapiga huo wimbo Wewe. Unaweza ukatizama hapo, nime screenshot ili kukuonesha kile ambacho nakizungumza hapa. Sasa tunafahamu sasa hivi kumekuwa na ushindani mkali kati ya nyimbo ambazo zimetoka. Nyimbo ziko tatu, kuna wimbo wa Ali Kiba na Bien, tunafahamu unaitwa Finali, kuna wimbo wa Furaha ama Happy wa kwake Diamond, lakini pia kuna wimbo huu wa Wewe ambao nao pia umetoka, wimbo wa Harmonize. Ni nyimbo ambazo zinakimbizana, lakini katikati ya ushindani Ali Kiba anaamua kuchukua wimbo wa mshindani wake mwingine na anaamua kuusapoti kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Insta Story. Sasa baadhi ya mashabiki wametafsiri kama ni mtu ambaye yeye hana tatizo lolote, kama kazi na ifanyike kazi. Masuala ya vinyongo, masuala ya kubaguana au kutengana ni kama yeye sio issue kwake. Kwa hivyo imekuwa ni miongoni mwa story ambazo kiukweli zimepata comments nyingi, watu wakizifuatilia na kujiuliza bila kupata majibu sahihi kwamba alikuwa anawaza nini, alikuwa anafikiria nini, na mpaka ameamua kusapoti wimbo wa msanii mwenzake, ambapo tunafahamu kuwa watu wanakimbizana katika views ili kuweza kutengeneza pesa. Unasemaje katika hili? Tupe komenti yako hapo chini.